Tulianza na uzuri wa binti, na tulikuwa tunamuongelea binti mchaji, binti mtaua, binti aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ndio binti ambaye tulianza kumuongelea tangu Friday, na hatujabadilika. Kama umeshafuatilia tangu Ijumaa mpaka leo, hata mahubiri ya siku ya leo yalikuwa yanaongelea series hiyo hiyo ambayo imeanza. Hakuna hata mtu ambaye alitoka nje ya line. Tulikuwa tunaongelea uchaji, tulikuwa tunaongelea utaua, tulikuwa tunaongelea kumpenda Mungu, tulikuwa tunaongelea unyenyekevu, tulikuwa tunaongelea utii na heshima. Na hicho ndicho ambacho kimetuleta, na ndio kusudi na hatima ambayo Mungu ametuitia. Ilikuwa ni kongamano nzuri la ajabu, na ni majira haya Mungu aliyaleta kwetu ili tusikie katika uzuri wa binti. Binti mzuri ni binti mchaji. Binti mzuri ni binti ambaye anampenda Mungu. Nilianza Ijumaa kusema kwamba binti lazima awe mnyenyekevu, lazima awe mtii, lazima akae chini ya mamlaka ambayo imewekwa. Kwa sababu age nyingi ya mabinti ambao tuko nayo hapa, lazima tuko chini mahali, kama ni kwenye vyuo, kama ni nyumbani, kama ni shule, kuna watu ambao wako juu yetu. Hata hapa kanisani kwenye huduma kuna wachungaji ambao wanatuongoza. Lazima tunyenyekee, lazima tuwe watii, lazima tuheshimu mamlaka ambayo imewekwa. Tukasema binti lazima awe muombaji. Niliongea sana hapo na nikasema unatakiwa uanze sasa hivi kuomba. Na kama ulikuwa tangu Ijumaa mpaka leo, unaweza ukawa umenielewa. Hatuna njia nyingine tofauti na maombi. Sina kingine ambacho nitaongea nje ya maombi, kwa sababu maombi yanatuvusha, maombi yanatuletea fursa, maombi yanatutoa katika ulimwengu huu ambao tuko nao. Maombi yanakubadilishia dira. Maombi yana faida kwa sababu inawezekana ukawa uko kwenye mazingira fulani, uko kwenye njia fulani, lakini unapojikita kumtafuta Mungu na uso wake, kwa sababu ni binti ambaye umekubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wako, umeokoka, kuomba ni lazima. Na usiniambie kwamba huwezi kuomba, yani kuomba ni lazima. Pastor Maggie alisema kwamba Esther alimsikiliza Mordekai. Mordekai alimdirect Esther jinsi ya kufanya, na Esther akasikia na akaamua na akawa anafuata. Wewe Mordekai wako ni nani? Unamfuata nani? Kama mama anaweza kukupigia simu kukwambia saa 9 uamke, unashindoje kuamka kuomba? Na unatakiwa kuomba kwa sababu kwa mazingira haya tuliokuwa nayo sasa hivi hatuna tegemeo lingine zaidi ya kuomba. Yaani mimi usiniambie kwamba unategemea nini, hakuna, hakuna. Sisi Mungu ametupa kibali, ametupa nguvu kama wanawake, ametupa kukamilisha uumbaji pamoja na yeye. Tunaukamilishaje uumbaji kama hatuna maombi? Usisubiri kuingia mpaka kwenye nyumba ndo ukaanza kuomba. Nilisema huko mbele kunakuwa kuna mambo mengi, unaanza sasa. You have time ya kusimama ukayapanga mambo yako unavyoyataka baadaye. Shujaa atakukuta huko mbele. Sasa hivi unatakiwa kuomba. Unahitaji kitu gani? Unapanga. Kama una diary yako au kama una kitu chako unaweka mipango yako ya 2024 hii imeisha. Tukitoka hapa tunaanza upya 2025. Mikakati yako unaisimamia, unaomba, unaatamia. Hauachi mpaka unahakikisha kitu kimetokea. Bila hivyo hauwezi. Au nyinyi mnavukaje watu wa Mungu? Hatuwezi kuvuka bila kuomba. Mazingira tuliokuwa nayo yana vitu vingi sana. Bila ya Mungu kutusimamia haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Labda mnaambia kwamba mna njia nyingine, lakini mimi njia nyingine sijui zaidi ya kuomba, kwa sababu maombi yamenitoa na yananipeleka. Haleluya watu wa Mungu. Binti unatakiwa kuwa na upendo. Naomba unisomee Yohana 1, amini waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Teo, hauna mic?
Wa kwanza
Waraka wa kwanza Yohana 4:7-8.
neno la Mungu linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8.
Wa saba unasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Naye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni upendo, tumezaliwa na Mungu. Tunatakiwa tupendane. Ili kanisa linatakiwa lijae watu wa Mungu. Hilo ndo ambacho mimi nakijua. Na sisi ni mabinti. Tuna nguvu. Tumesoma kwamba mtu asiudharau ujana wako. Na tumepewa nguvu na tumepewa kibali cha kufanya hii kazi kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote. Kama tumemkubali Kristo, hatuna njia nyingine tofauti na Kristo. Lazima tufanye kazi. Na upendo tuliokuwa nao, ambao hapa tunaambiwa kwamba wapenzi, naomba mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Kama nimezaliwa na Mungu, nitampenda yule ambaye yuko nje. Nitampenda yule ambaye yuko chuo. Nitampenda yule ambaye namuona mtaani hayuko sawa. Si sawa nyinyi mmekaa hapa, lakini kuna age kama yenu nje, ana watoto watano, mama alisema. Amekaa hivi, yani mtoto amezaa mtoto. Ukimwangalia unamuonea huruma. Penzi lenu liko wapi watu wa Mungu? Mnatakiwa mjae kama nyinyi mlivyokaa hapa, na wale wenzenu ambao mko nao chuo nao wakae, na wale ambao mko nao nyumbani waje wakae, na wale ambao mko nao shuleni wakae. The way wewe una behave kule mtaani ndio utamfanya yule binti mwingine naye atamani. Jirani yako anakuona, anasema binti fulani jamani, binti fulani, jana mama amesema. Majirani wanamsifia, binti wa huyu jamani, binti wa huyu, binti wa huyu. Jirani mwingine naye anatamani binti yake awe kama wewe. Kwa hiyo utakuta unasali wapi mtumishi? Haya basi tutoe jirani. Huko chuo mna uwezo mkaorganize mabinti bila ratiba ya kanisani. Leo Jumamosi tunaenda UDSM. Jumamosi hii tunaenda EFM. Mnavaa matisheti yenu yale, Daughters of Apostle Lilian Ndegi. Mnachukua brochure hapa, mnaingia tu mtaani. Si hivyo tu, mpaka msubiria asipotee hata mmoja. Ratiba ya kanisa inakaa si miezi mitatu, si miezi minne. Nyinyi wenyewe tu kwa penzi ambalo la Kristo limekaa ndani yenu, mnaingia tu, mnaenda. Mna nguvu. Tukisubiri kina Pastor Keti, kina Pastor nani mpaka Jumamosi tuende kunaniu. Nyinyi ndio mnatakiwa mfanye zaidi ya. Yaani ile asipotee hata mmoja, nyinyi ndio mko mbele, sisi tunawafuata nyinyi. Yaani itakuwa ni bonge la kanisa. Itakuwa ni huduma kubwa sana. Na uwezo huo pia mnao. Mimi naona nguvu zenu ni nyingi sana. Nilisema kwamba hapa mimi sioni wa kushindwa. Shujaa atakukuta huko, utakutana naye huko huko. Na shujaa kwanza akikuona huko unafanya, ndio unamvutia hata. Hawa hapa, afu mimi nikiangalia huu wingi wenu na mashujaa waliokuwepo hapa, mimi naona hata haifanani hiyo, si ni range, si ni nini. Nyie mko wengi kuliko mashujaa ambao wako hapa. Kwa hiyo saa nyingine mashujaa wengine hapa wako huko nje. Wanasubiri tu kwa mfanye kazi wawaone wanakuja. Au kwa kupitia nyinyi mkiingia mtaani, shujaa nice umemvuna, si amekuja, si amekupropose tu. Kwani kuna ubaya gani? Hamjaanza kufanya kazi bado. Mnatakiwa kufanya kazi. Tukiita basi asipotee hata mmoja. Nyinyi ndio mnakuwa jeshi, mko mbele, mnafanya kazi. Hata wale wamama wengine wa baba akiwa huku nyuma wametokea hawajatokea, lakini ni jeshi kwa sababu mna nguvu na mmependwa na Kristo. Na Mungu anawajua, anasema amewachora kwenye vitanga vya mikono yake. Mimi sioni mtu kukosa hapa mwenzi, kila mtu hapa ana mwenzi. Uzuri hatuangalii huo. Niliwaambia haya mawigi, makope, manini, hiyo ni extra. Lakini kwanza uzuri ni kumtumikia Kristo. Tukijikita kwa Kristo mengine yote yanawezekana. Tunafanya kazi, Tunapendana, hatusengenyani, tunaombeana. Unamuona mwenzio ana yuko vibaya, mwenzio hawezi, unamsaidia, unamuinua ili mradi na yeye aende. Hilo ndio penzi na ndio kusudi ya Kristo kutuleta hapa duniani.
Paulo anasema kanisa lilikuwa kwa sababu walikaa kwa umoja, wakaongezeka. Hakuna mtu ambaye alikuwa na mahitaji katikati yao. Huyu akiona na kitu fulani, huyu anampa. Usikubali mpaka mtu ameishiwa kabisa. Ukimwangalia tunamuona kwamba huyu hawezi. Unafanya tu, mtu wa Mungu. Unajitoa tu kwa ajili ya mtu. Hilo ndio penzi ambalo Kristo ametuwekea ndani yetu. Na ndio kusudi na ndio hatima ya kuwekwa katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Tuliongelea pia uchapakazi. Lazima tufanye kazi. Bila kazi haiwezekani. Mithali 6, 9 mpaka 11.
Mithali 6:9-11, neno la Mungu linasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Ukiwa na huu uhitaji utaingia kwenye tamaa. Alafu itakuwa mbaya sana. Kwa sababu ukikosa kabisa utakuwa huna choice. Utakuwa huna sauti. Shujaa yote atakuja mbele yako unaenda. Kwa sababu utakuwa huna pa kusimamia. Lakini ukiwa na kitu mkononi utakuwa jasiri. Haijalishi mazingira yatakuwaje, lakini utakuwa unaweza. Kwa sababu una kitu. Pastor Mage alisema ukifanya kazi ukiwa na hela yako mwenyewe inakuwa ni nzuri sana. Na unakuwa uyumbishwi na mazingira kwa sababu si unajiweza. Nakumbuka Bishop Nwaka alivyokuja kwenye harusi, alikuja na yule mke wake. Yule mama siwezi kusahau. Alihubiri akasema kwamba anafanya kazi. Alisema ana investment nyingi. Na hakuwa anawaza. Yeye alikuwa anafanya mambo yake tu. Amejiinvestia kwa investment kibao. Akasema kwamba shujaa atakakuja mwaka wote, amkuta yuko tayari. Shujaa anacho, hana, yeye anacho cha kwake. Ona Mungu alivyomtokea yule mama. Amempa shujaa wake. Tayari shujaa anavyo vya kwake na yeye anavyo vya kwake. Kwa hiyo lolote likitokea haogopi. Na anakuwa ni jasiri. Kama mnakumbuka, kama mlivyoona, ni jasiri. Pastor Mage alisema aliblock kila kitu 3 years. Akawa na maisha yake tu anaendelea. Shujaa akamtokea. Basi kama hamuelewi haya maneno, hizo shuhuda tu ziwainue. Kwa sababu ni wengi wametokea. Mimi shujaa wangu nilikutana naye kazini tu. Kazini. Sikumfahamu kwenye kazi. Ilitokea tu kwa juu kwa juu. Na ukifuatilia mambo yao ndio inapokuwa, yani ndio inapokuwa. Yaani wewe amua kufanya kazi. Amua kumtumikia Mungu. Usikae tu ili mradi. Bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo. Mambo yanakuchwea. Jioni hii hapa hii. Tumesema kwamba hii ngozi inarudi. Hivyo ulivyo leo 25, 20. Au utakata na hivyo hivyo. Unateremka. Kwa hiyo bora basi uteremke, upo kazini. Hata akija shujaa akikuona, anakuona tu mchapakazi, anakuelewa. Hata tumesemaje tangu Ijumaa, mashujaa sasa hivi wanataka akili. Mashujaa wenyewe sasa hivi mkiwaangalia hawaelewi. Hawaelewi kabisa. Wanataka mtu wa kuwaelewesha, wa kuwasaidia, wa kuwatia nguvu. Sasa ukianza kulala leo wewe na shujaa ukimpata pia analala, hapo tena hamna kwenda. Hamna kwenda, watu wa Mungu. Mnaweza mkawa binti wa mfano. Mnaweza mkafanya wonders. Kwa hizi semina wasaa, wasaa, wasaa wa kila mwezi, wa kila mwezi. Jamani, binti hapa atakayeshindwa ataenda kujibu tu mwenyewe kwa Mungu. Lakini mama amemaliza. Kwa sababu ameongea sana. Ameongea na aongei peke yake. Na anaongea every day. Usisubiri mpaka umetinganganya huko nje, kwa sababu unajua huyu mama yeye anapokea tu ukamfuata kuna nini. Hapana. Unaweza ukajisimamia, ukawa mwenyewe na misimamo yako, ukawa na kazi zako, ukawa jasiri. Mama unampelekea tu shuhuda. Inawezekana. Haleluya, watu wa Mungu. Tukaongea pia kuhusu uadilifu, mavazi, usafi. Na namshukuru Mungu kwamba yamewaelea mpaka mnafanya maigizo na fashion show. Ni mambo mazuri tu.
ambayo Mungu ametuitia kwayo. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza 3:16.
Neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
17 inasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio nyinyi. Nyinyi wote hapa ni mahekalu. Tunapoingia 2025, Joshua aliwaambia Wanaisraeli, amueni hivi leo mtakayemtumikia. Amueni hivi leo mtakayemtumikia. Kongamano linaisha leo. Mabinti Sayuni, tunapotoka hapa leo, amua leo utakayemtumikia. Kama Mordekai wako ni huyu mama, amua. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mordekai wako anaamka saa 9. Mordekai wako kwenye harvest yupo. Mordekai wako kwenye maombi yupo. Mordekai wako kwenye kitu yupo. Hakuna sehemu mama hayupo. Kama huyo ndo role model wako, in case kama una role model mwingine, Pastor Mage alisema kuna walimu wengi lakini kuna mama mmoja. Nimepatia mama. Mama yuko mmoja lakini walimu wako wengi. Kama hekalu wewe unatangatanga huko, it's okay, hamna shida. Lakini kama hekalu wewe umeamua kukaa hapa, amua leo. Na kusihi katika jina la Yesu. Tuseme enough is enough. Tuone maisha yanaenda. Tuamue kubadilika. Ukiliharibu hekalu, Mungu naye anasema atakuharibu. Watu wa Mungu, tusije tukaishia katikati. Paulo anasema yani mimi yeye akose mbingu. Amewahubiria nyinyi, ameongea, alafu yeye asipate. Tunaongea hapa we, tunamaliza sauti, tunasema, tunaigiza, tunaimba, tunatoa ushuhuda, alafu mwisho wa siku tusifike mbinguni. Kweli, lakini tumepoteza muda. Kwa nini tunapiga mark time? Azimiaye siku ya shida, nguvu zake ni chache. Kwa nini nguvu zako ni chache? Umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Una neno la Mungu limejaa. Una wasaa wa binti kama 100 hivi mpaka sasa hivi. Tangu mwaka huu umeanza kila mwezi wasaa mabinti. Umeondoka leo duniani unakwenda kusema nini? Kwamba hukufundishwa, kwamba hukusikia, au kwamba hukuelewa watu wa Mungu. Uzuri upo. Uzuri upo. Niwahakikishie hapa wote mlipokaa ambao hamna wenzi, hakuna hata mmoja ambaye hana mtu wake. Lakini huwezi jua mtu wako yuko wapi. Saa nyingine wewe unamfikiria sasa hivi siye. Siye kabisa. Na ndivyo vinavyokuaga. Yule ambaye unamtolea macho hivi kumbe siye. Kumbe kuna mazingira fulani ungeyaingia au ungejikita huko, shujaa wako huyo hapo. Saa nyingine unajichelewesha mwenyewe kutokana tu na mkao wako ambao umekaa nao. Amua hivi leo utakayemtumikia. Amua. Ifike tu mahala useme kwamba enough is enough, nimechoka kupiga mark time. Nimechoka kujidanganya. Ujifanyie tu assessment. Ukae tu chini utafakari ulipotoka, unapoenda. Nao ni tarehe 10 mwezi wa 11. Tangu Januari imeanza, umefanya nini? Umeinvest nini kwa Kristo? Asipotee hata mmoja. Umewaleta watu wangapi kwa Yesu? Unakaa kanisani kwa ajili gani? Upo hapa kwa kusudi gani? Au nikuja tu Jumapili na kutoka? Hapana, haitoshi. Una nguvu, una kibali, una Roho Mtakatifu. Unatakiwa kufanya maajabu. Ukawaleta watu wengi kule juu wakakaa wengi. Msiwe binafsi mabinti. Msiwe binafsi. Tukafanye kazi. 2025 wanatupelekesha. Nilifurahi sana jana kuona kina Bahati.
Wanaamka saa 9 wana discuss. Nikasema kumbe inawezekana. Lakini mwalimu wao anawafundisha nyumbani. Na kwa mazingira ambayo nimeona kina Bahati, hata kama mwalimu amesafiri hayupo, wanajisimamia wenyewe, wanaweza. Hata kama kina Bahati wanaamka saa 9 wanafanya, why not you usiweze? Kama Mordekai wako anaamka saa 9, kwa nini usiamke saa 9? Mimi usiniambie una ratiba ngumu, haiwezekani. Yaani mimi ukishinda kufanya seli, ukishinda kuja kwenye ibada, ukishinda kuamka usiku kuomba, wewe ukaniambia kwamba uko very tight, haiwezekani. Haujafikia ubize huo bado. Yaani ubize huo bado hujafikia. Bado kuna ubize unakuja. Lakini bado una nguvu za kufanya kazi na ukafanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa kuona kama wanawake. Mungu ametupa, nilisema ametupa kukamilisha uumbaji pamoja na yeye. Tunatamia, tunaumba, tunatengeneza, tunakumbatia, tunatunza, tunahudumia, tunawekeza yale yaliyo mema mpaka yamekamilika, mpaka yametokea. Sasa kama huna neno la Mungu, kama hauombi, kama humtumikii Kristo, utawekeza nini? Kwa sababu tutazaa, tutakuwa na familia. Jana mama amesema tutakuwa na mama wakwe, tutakuwa na dada wa kazi. Ndani kuna nini ambacho utawekeza? Jicho lako linaona nini kwa kesho yako? Utakumbatia nini? Utahudumia nini? Utakamilisha kitu gani mpaka kionekane? Kwa sababu tunapokiona kitu lazima tukifanyie kazi, kama ni kizuri, kama ni kibaya. Na kwa wanawake Mungu ambacho ametupa, kama amekupa, anakupa familia, anakupa watoto, akili yako inatakiwa iwe very sensitive kujua hapa kama kuna uharibifu. Unaufanya kazi kwa haraka sana. Kitu kikitokea unakifanyia kazi kwa haraka sana. Ndio maisha ambayo Mungu ametupa. Hatulali. Mwanamke wa Mithali 31 alikuwa anaamka kabla usiku haujaisha. Kama huwezi kuamka nao, utaweza kuamka baadaye. Mambo yanakuwa yameongezeka, mambo yanakuwa mengi. Amua hivi leo utakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana ndiye Bwana wetu. Hatuna tofauti nyingine zaidi ya Bwana Yesu. Hatuna pa kwenda, watu wa Mungu. Msaada wa karibu ni Yesu. Ukimtumikia huyu Yesu atakuheshimu. Ukimtumikia huyu Yesu itakuwa ni fahari. Ni mizuri kama nini miguu yake. Ukipeleka habari njema, ukijikita kwa Kristo, ratiba zako zikiwa kwa Kristo, mazingira yako kwa Kristo, yaani wewe ni Kristo na wewe, Kristo na wewe, Mungu hawezi kukuacha. Amesema hawezi kukupungukia. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kwa nini uogope? Kitu gani kinakutenga na upendo wa Kristo? Kitu gani kitakutoa kwa Bwana? Hakuna mazingira yoyote ya kukutoa. Hakuna mazingira yoyote ya kukuyumbisha. 2025 mabinti tunakwenda kuwa moto katika jina la Yesu. Hakuna binti wa kufeli katika jina la Yesu. Hakuna binti wa kukaa chini kwa jina la Yesu. Hakuna binti wa kupotea katika jina la Yesu. Hatapotea hata mmoja. Tunawaendea wale wa nje, lakini nyinyi wa hapa hatapotea hata mmoja. Jana mama alisema hatufanyi seksi mpaka shujaa aje. Tumekubaliana hivyo mabinti. Na inawezekana, inawezekana, inawezekana. Tumeona asubuhi kama inawezekana. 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 Kiumimina moyo wako kwa Kristo, inawezekana. Ukianguka mimi nitakushangaa. Kwa haya yote haya ambayo umeyasikia, ambayo umeyaona, basi tena ukianguka Mungu akurehemu. Lakini tutaumia. Na hata mama pia ukimfuata anaumia, kwa sababu ameinvest a lot ndani yenu. Na sisi wengine hatukuyapata haya. Huko tulipotoka hakukuwa na wasaa hivyo wa binti. Hakukuwa. Lakini wasaa za binti ngapi zimepita hapa? Unaenda unaanguka. Shame on you. That's very bad. Unaweza kusimama na ukawa binti wa fahari. Na tukakufurahia, tukakupenda. Mungu awalinde. Mungu awapiganie. Mungu awashindie. Hakuna mazingira ya kuweka chini. Hakuna binti yoyote wa kufa.
Hakuna binti wa kupotea katika jina la Yesu. Mmebarikiwa.